Za siasa, tuende tukatazame kwenye ngenga za siasa. Samson kapiga ngenga na watu gani? Huyu hapa. Tukirejea tutakuwa tunapiga mazungumzo hapa na naibu katibu mkuu wa Chadema Amani Golugwa ambaye ni kama wiki mbili hivi, wiki mbili tatu kasoro hivi makiwa ofisini. Tazungumza mengi sana kuhusu kinachoendelea huko. Endelea kuwa hapo na maswali yoyote kuhusu naibu katibu mkuu Chadema tuandikie kupitia 0683 80 29 66. Tunarudi hapa.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Hizi zinaitwa ngenga za siasa. Mwenyeji wako ni mimi Samson Charles. Chama cha Mapinduzi kimetimiza umri mkubwa wa miaka 48. Huo ni umri ukimpa mtu mzima anakuwa ameshafanya mambo. Wapiga ngenga za siasa kule upinzani wanasema miaka hiyo ni mingi ukilinganisha na yanayotakiwa yamefanywa kimaendeleo katika ilani za chama hicho. Wao wana mengi sana ya kusema na ninao hapa ndani ya studio. Na kunako CCM, karibu sana, ujitambulishe na vyeo vyako.
Okay, naitwa Comrade Medson Julius Mwambapa, ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya Mbarali.
Asante sana. Kunako ACT Wazalendo, karibu sana.
Asante ndugu Charles, ndugu Samson Charles. Mimi kwa majina naitwa Ndolezi Petro, natokea chama cha ACT Wazalendo, na ndani ya chama cha ACT Wazalendo mimi ni waziri kivuli ofisi ya waziri mkuu, bunge, sera, vijana, kazi na ajira.
Asante sana. Ndolezi, kwanza tuanze na wewe. Nyinyi kama wapiga ngenga mmekuwa mkipiga hizo ngenga kuhusiana na swala zima la miaka 48. Ni chama kikongwe, mna takriban ACT miaka chini ya 10, si ndio?
Tuna miaka 10.
Miaka 10 sasa hivi. Miaka 38 mbele. Vipi mnasemaje bwana chama dume hicho?
Sasa mimi nitazungumza miaka 48 ya CCM kama kijana wa Kitanzania.
Naam.
Tunafahamu tarehe 21 mwezi Januari mwaka 1977 ndio mwaka ambapo chini ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Aboud Jumbe walipoamua kuviunganisha vyama vya TANU na Afro Shirazi Party FP, na ikaja ikazaliwa tarehe 5 Februari Chama cha Mapinduzi ambacho siku ya leo kinaenda kukamilisha miaka yake 48.
Ndio.
Na kwa mujibu wa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mtu anapata dhamana ya kuongoza dola kupitia chama cha siasa. Kwa hiyo tunazungumzia CCM ndio chama ambacho kwa miaka 48 yote ndio kimepewa dhamana ya kuongoza dola na serikali kwa ujumla. Sasa mimi kijana wa Tanzania naitizama vipi miaka 48?
Yeah.
Kwanza naitizama ni miaka 48 ya maumivu. Ni miaka 48 ya majuto, kwa sababu ndio chama kimepata dhamana miaka 48, lakini ndio chama kimesalia kutuacha vijana kwenye lindi kubwa la kukosa ajira.
Do.
Ndio chama kimetuacha na uchumi usiokuwa na mnyororo mpana ambao unazalisha ajira na uchumi shirikishi. Ndio chama ndani ya miaka 48 kinaongoza serikali, kimetuacha hatuna uhakika wa matibabu ya afya zetu. Kwa hiyo wapiganaji wa sisi ambao tunafanya shughuli za kila siku hatuna uhakika wa matibabu. Hata hapa leo tuna sera ya bima ya afya kwa wote, lakini tukienda kuangalia hiyo bima ya afya kwa wote bado ina vifurushi. Ukishaleta bima ya afya kwa wote ikawa na vifurushi, tayari umewagawa watu kwamba kuna mtu atapata package ya namna hii matibabu yake, kuna mwingine atapata package ya namna hii. Kwa bado hata matibabu ya afya zetu kwenye hii bima ya afya kwa wote bado ni ya mafungu. Kwa ukishatuletea mafungu haujatatua tatizo la afya. Hiyo haitoshi. Ndio CCM yenyewe inayokamilisha miaka 48 leo iliyopata dhamana ya kuongoza serikali inatuacha vijana kwa makundi makubwa tukiwa tuko nje ya mifumo ya hifadhi ya jamii. Tunafahamu Tanzania nguvu kazi tulionayo, tunajua nguvu kazi inaanzia hapa miaka 15 mpaka muda wa kustaafu miaka 64 65 mtu anakuwa ameshastaafu. Kwenye nguvu kazi ya taifa, walio kwenye mifumo rasmi, kwa maana wanayo kinga ya Wanayo kinga ya majanga, mtu anataka kupata uzazi wana hiyo fao la uzazi, walio kwenye mifumo ya hifadhi ya jamii ni 9% pekee.
Pasi mpira, pasi mpira hapa.
Ndio namalizia, ni 9% pekee.
Aha.
Kwa hiyo 91% tuko nje ya mfumo rasmi. Kwa hiyo tuko nje ya mifuko ya hifadhi ya jamii. Tafsiri yake ni kwamba hatuna kinga yoyote. Yaani ikitokea mimi bodaboda leo nikapata janga lolote, make nitajigharamikia kwenye jambo kila kitu. Sina kinga yoyote ya kusema itanikinga wakati mimi nimepatwa majanga. Nina mama ntilie, nina mgahawa wangu nauza, ukapata shida pale, nataka kwenda kufanya, anataka kwenda kwenye kujifungua, hana fao la kujifungua, maka atasimamisha shughuli zake zote. Natambua kupitia NHIF wameanzisha mpango maalum ambao unaitwa NIS, National Informal Sector Scheme, kwa lengo la kuwaweka hawa watu wenye informal sector kwenye mfuko hifadhi ya jamii. Sasa ukienda kuangalia ile mandate yake ya kwenda kuweka hiyo dhana ya kuwa include hawa watu wote, hupati ile reflection ya uhalisia. Kwa hiyo kabla sijapasi mpira, jicho langu la kutizama miaka 48 ya CCM ni miaka 48 ya maumivu kwetu vijana, na ndio maana tukachukua hatua za kuingia kwenye vyama vya upinzani especially ACT Wazalendo, tukiamini kwamba chama ambacho tulikipa dhamana kwa miaka hii 48 kimeshindwa kutuvusha kwenye mstari ambao tunahitaji tufike.
Ya CCM. Mwenyewe huyo hapa bana. Naona umetulia kabisa yani.
Ndio.
Unamwangalia huyu kijana hummalizi akizungumzia chama chako pendwa kabisa.
Ndio.
Karibu Mwambapa.
Asante. Nimemsikiza ndugu yangu Ndolezi kutoka ACT Wazalendo. Kwanza naona ni mzalendo kweli kweli, naona amevaa bendera ya serikali yetu ambayo pia ina alama ya kijani kuwakilisha chama tawala.
Sasa.
Labda nimwambie ndugu yangu Ndolezi, miaka 48 ya chama chetu, chama tawala, Chama cha Mapinduzi, imekuwa ni miaka ya mafanikio sana. Na ni kweli chama chetu kutoka Februari 5 mwaka 1977 pale baada ya TANU na ASP kuungana tukatengeneza chama tawala kinaitwa CCM. Chama chetu kimefanya mambo mengi. Nimejaribu kumsikiliza ndugu yangu. Unajua tunapoongelea mfumo wa nchi ni kama mfumo wa familia. Baba anaweza akafanya mambo lakini sio yote anaweza akayamaliza. Tuna strategy ya kufanya. Leo tunapoongelea CCM, CCM ndo chama ambacho kimeongoza nchi yetu tangu uhuru. Hakuna chama kingine kimeongoza dola ya Tanzania. Lakini leo CCM imeweza kumaintain amani tulionayo. Leo Tanzania, Watanzania tunaona mambo yanayotokea kwenye nchi za wenzetu. Si haba, ni mambo ambayo yanatisha kweli kweli. Lakini kitendo tu cha kuweza kucontrol kwa miaka 48 amani, tunu ya nchi yetu, upendo, mshikamano ni kitu ambacho ni kikubwa sana cha kujivunia, cha kwanza kama taifa. Na hii sio kama chama, ni kama taifa, kwa sababu leo Bwana Ndolezi, chama chetu cha Mapinduzi kimetutengenezea msingi hata sisi vijana wa chama kwamba nje ya siasa sisi ni marafiki.
Ndio.
Tuna uwezo wa kuzungumza maisha na kwa mustakabali wa taifa letu, kujenga na kushauriana.
Sasa.
Kwa hiyo hii ni misingi imejengwa na chama chetu. Lakini hiki chama chetu cha Mapinduzi, mbali na kulinda amani ya nchi yetu, ni chama ambacho kimeweza kucontrol uhuru wa kujieleza. Leo Mheshimiwa Rais amekuja na 4R, ustahimilivu. Alipokuwa anaongea ndugu yangu sikuweza kujibu, nimeweza kutulia kumsikiliza, ustahimilivu wa kisiasa.
Ndio.
Leo nchi zingine tunaona wanapotaka kuingia kwenye mchakato wa uchaguzi, ukizingatia mwaka huu ni wa uchaguzi, tuko 2025 uchaguzi, hakuna nchi inaweza ikakubali vyama vya upinzani na chama tawala wakakaa wakazungumza na kujenga. Lakini ndani ya miaka 48 leo anaweza akapata msiba mtu wa ACT, mimi CCM nikaenda tukaomboleza.
Aha. Okay.
Lakini sasa nikapata msiba mimi mtu wa ACT au Chadema na vyama vingine wakaja. Nchi yetu ina vyama 19 vya upinzani ambavyo ni vyama vyote vya nchi yetu, vyama vya kisiasa. Lakini katika hivi vyama 19 hakuna sehemu kuna utofauti au kutengeneza msingi wa kuvutana kama tunavyoona nchi zingine. Mivutano ni mikubwa, watu hawana muda wa kukaa kujadili nchi yao. Lakini sisi tunapata nafasi kupitia nguvu ya chama tawala.
Namna hii. Kwa nini sasa, kwa nini ameanza na yale aliyoanza?
Ambayo na unasema
Nilikuwa nataka niendelee kumjibu kwa sababu aliongelea pia swala sera ya elimu, ajira, vijana na vitu kama hivyo ambavyo nilikuwa natamani nimjibu kwa hoja, kwa sababu sisi ndio tuko jikoni kama chama tawala.
vijana,
Tunapoongelea swala la elimu, Mheshimiwa Rais au serikali yetu tangu imeanza imekuwa inafanya kwa vipaumbele. Na kila Mheshimiwa Rais anayeingia anafanya, anaacha, lakini ni misingi ambayo ipo kwenye ilani ya chama tawala kwamba tutatekeleza mpaka hapa, kufika mwaka huu tutatekeleza mpaka hapa. Na ukiangalia trendi kutoka 95 tunapofanya uchaguzi wa vyama vingi mpaka leo tuko 2025, hapa pana muda mrefu umepita. Ni almost miaka mingapi? Miaka mingapi ndugu yangu? Toka 95 mpaka leo 2005, 2025.
Of course, a lot of years.
Sasa katika hii miaka yote tunachotakiwa kuzungumza ni nini? Ni kwamba sera ya elimu inaboreshwa. Kipindi cha nyuma watu walikuwa wachache, wasomi walikuwa wachache, ndio maana tunasema ajira zilikuwa rahisi. Lakini saa hizi watu wamekuwa wengi. Tukianza tu kufanya statistics za vyuoni, wasomi ni wengi nowadays.
Miaka 30 takriban.
Miaka 30 takriban, wasomi ni wengi. Sasa kwenye kuwa wasomi wengi, serikali inaangalia sera ya kuboresha mifumo ya ajira. Mfano, saa hizi serikali yetu imetengeneza mfumo rafiki wa kila wilaya kutengeneza vyuo vya VETA. Tuko kwenye dunia ambayo ujuzi una maana.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Haya bwana, ngenga za siasa na Samson Chazi zimetamatikia hapo kwa leo. Tutaendelea kuzisikiliza kila siku kadiri muda unavyozidi kuturuhusu. Sisi tupo mpaka 3 kamili za asubuhi. Tukirudi, nilikuahidi tutakuwa na naibu katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, tayari yuko hapa. Tutazungumza naye mpaka 2 kamili pale. Yako mengi kweli kweli ya kuzungumza. Kama unayo ya kwako tuandikie kupitia 06 83 80 29 66, 0683 80 29 66. Kumbuka tupo live kabisa kupitia ukurasa wetu wa YouTube wa EastAfricaRadio. Unaweza kwenda pale pia ukafanya kama alivyofanya Abduli Ali, lakini pia amefanya Abdalla Ngoma, Steven Kudata, wote hawa wameandika maoni yao pale, na wewe pia nenda pale kaandike maoni yako, tutakuwa tukiyasoma hapa kupitia ukurasa wetu wa YouTube. Mimi ni Exaudi Mtei. Tukirejea tunaanza mazungumzo yetu na naibu katibu mkuu wa Chadema. Usiondoke, kaa hapo hapo. Sisi tupo mpaka 3 kamili. Baadaye baadaye pia ngenga za kwenye wino mzito, Samson Charles atakuwa Mwembe Yanga pale kwa ajili ya kusoma magazeti. Kwa hiyo usiondoke.
Usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu.
Mwezi wa pili ni wa moto na burudani kubwa ndani ya Azam TV, yani kasi mpya, vita mpya. Sasa usikose mechi kali za Ligi Kuu Tanzania, tukianza na tarehe 15 Februari, dimbani ni Azam FC dhidi ya Mashujaa, na tarehe 17 ni mchuano kati ya Yanga dhidi ya Singida Big Stars, huku tarehe 24 Februari ni Mzizima Derby ambapo Simba anakutana na Azam FC. Pia tutacheki draw ya CRDB Federation Cup kwa hatua zijazo na mechi za kimataifa za kufuatilia. Tarehe 4 na 5 Februari ni Carabao Cup Second League hapa Newcastle dhidi ya Arsenal na Liverpool dhidi ya Tottenham. Tarehe 9 Februari ni Atletico Derby, Real Madrid dhidi ya Atletico Madrid. Tarehe 15 Februari ni Bayer Leverkusen dhidi ya Bayern Munich. Tarehe 22 Februari ni Al Ittihad dhidi ya Al Hilal Saudi League, wakati tarehe 28 Februari tutawacheki Al Hilal dhidi ya Al Ahly. Yote haya na zaidi unayapata kupitia Azam TV. Hii ndio menyu iliyokamilika kutoka Azam TV. Hatuachi kitu wala mtu.
Azam TV, burudani kwa wote.